Mimi nilitamani kujiunga na seminari ya jimbo mwaka ule, nikakosa nafasi, nikasikitika vibaya sana. Lakini sauti ya Mungu bado ilikuwa inaniita, lakini ilikuwa ni ngumu mimi kutambua sauti ya Mungu mpaka mseminari mmoja aliyekuwa anasoma seminari kuu aliponiambia kwamba wewe using'ang'anie hapa. Mbona kuna mashirika ya kitawa, kwani wewe lazima uwe padre wa jimbo? Nikasema sasa huko kwenye utawa huko mimi ni yangu kuwa padre, sasa wewe unanipeleka huko kwenye utawa, nije nitakuwa padre huko? Mimi nia yangu kuwa padre, sasa usinielekeze kwenye utawa alafu nikakosa upadre. Nasikitika kwamba hapa wameninyima, wameniambia nisubiri mwakani, nitasubiri, lakini hebu nipe mwanga zaidi, kwani inakuwa kwaje? Akaniambia, bwana, hata kwenye mashirika ya kitawa yapo mashirika ya watawa ambayo wana mapadre pia. Akaniambia kabisa tena, mimi nasoma na waseminari wa shirika fulani. Sasa shirika lenyewe ndio hilo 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 la Wasalvatoriani. Akaniambia mimi nasoma na mafrateli wa shirika la Wasalvatoriani. Yaani wao watakuwa mapadre wa shirika hilo la Wasalvatoriani. Yaani hapo ndio amenikuna kabisa. Nikaona sasa hapa kumbe ndoto yangu itatimilika. Nikamwambia basi mimi nitafutie anwani sasa, hakuna mazungumzo mengine. Nitafutie anwani za shirika hilo au kama kuna mashirika mengine ambapo naweza kwenda nikawa padri. Akanipa anwani, akanipa sio kanipa anwani, kanipa kitabu. Kitabu kimoja kimeandikwa wito, jitolee, kitabu cha wito. Mle kuna mashirika kibao ya kitawa. Basi mimi nikachagua sasa. Ni kwanza nikaandika kwa Salvatoriani kama alivyonieleza yule bwana. Sio yule bwana, yule mseminari. Alafu nikasema hawa wanaweza wakanichelewesha mimi. Nikaamua kuandika tena kwa shirika moja linaitwa la Mitume wa Yesu. Alafu nikaandika shirika tena la Wabenediktini. Nikasema sasa yeyote atakayekuwa wa kwanza kunijibu mimi naenda huko huko, nisichelewe tena. Unaona, lakini Wasalvatoriani wakawa wa kwanza kunijibu barua yangu, na ndio maana nimekuwa Msalvatoriani. Unaona? Sasa lakini ni kwamba kwa sababu kuna mtu amenielekeza, mseminari huyo amenielekeza. Kumbe wakati mwingine sauti ya Mungu inakuja, sisi hatuitambui vizuri. Tunahitaji mtu wa kutuelekeza wapi sahihi hasa ulipoitwa. Usije unasikia sauti tu hujui sasa uende Dodoma au uende Iringa. Hapa ni njia panda Msamvu, umesikia sauti sijui uende Dar au wapi. Kwa hiyo unahitaji mwongozo. Bwana, sauti hii uliyosikia wewe ni njia hii Dodoma, wewe elekea Dodoma huko. Kumbe tunahitaji mwongozo katika maisha yetu, na hata kwa watawa, hata kwa mapadre bado tunahitaji mwongozo. Tumeitikia hii sauti, lakini tunahitaji mwongozo hasa namna ya kuisikia. Yani kuitikia sauti ni kitu kimoja, lakini kutekeleza yale ulioitiwa ni kitu cha pili. Bado unahitaji mwongozo ili uyatekeleze vizuri yale ulioitiwa.